Kushirikiana kwa ndugu kunaburudisha moyo.
Katika somo letu linaloendelea nilitambulisha vitu kadhaa juu ya umiliki, kwamba mamlaka yanapewa, unapewa mamlaka kwa namna unavyomiliki vitu. Pewa mamlaka kwa namna unavyomiliki vitu. Na nikazungumza umiliki umegawanyika katika makundi makubwa matatu. Hii ni Biblia, hebu iangalie, sawa? Ikiwa hapa hakuna anayejua ni ya nani, hakuna mwenye mamlaka nayo. Lakini tukijua hii Biblia ni ya okay, basi tayari mamlaka hapo yanatokea juu ya hii Biblia. Si ni sawa? Tayari okay anakuwa na mamlaka juu ya hii Biblia. Sasa mtu mwingine atakayekuja kuitaka hii Biblia ni lazima atake ridhaa ya mwenye mamlaka ya Biblia. Kwa ndio nikaita umiliki au mamlaka ya kiumiliki. Kama huna unachomiliki, wewe huna mamlaka. Kama huna unachomiliki. Ndio maana hebu jaribu kujiuliza, wanandoa, jaribu kujiuliza, mume akishakuwa wako, hata kama rais anamtaka, hana mamlaka naye, si sawa? Kinachosababisha uwe na nguvu zaidi hata ya rais, mkuu wa wilaya, bilionea, na itokee yule mtu afumaniwe na mme wako, hata kama ana cheo gani, atakimbia kama mtumwa, si sawa? Kwa nini anakimbia? Sio mmiliki wa yule mke au yule mme. Kwa hiyo hana mamlaka. Mamlaka inapoondoka, umiliki unapoondoka, ukiwa haupo, mamlaka yanaondoka, na mamlaka yakiondoka, huna uwezo hata kama una maguvu kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukawa rais, natoa mifano, au ukawa mtu mkubwa sana ambao ukipita huku barabarani, yani watu wanatetemeka, wanatamani wainame, wakanyage migongo upite. Lakini kwa mke wako sio hivyo, na kwa watoto wako sio hivyo. Si ni sawa? Kwa sababu wale wanasema huyu ni baba. Huyu ni nani? Huyu ni baba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Noela ni mwalimu, labda kule shuleni anachapa sana. Lakini kwa Joshua ni mama. Yaani Joshua muangalie Noela kama Madam Noela, kwake ni nani? Ni mama. Exactly. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu anamiliki kama mama yake. This is my mom. Huyu ni mama, ni mama yangu. Sasa ile hali ya wewe kuzaliwa na yule mama, unamiliki kwamba huyu ni mama yangu. Una mamlaka naye. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nasema jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo kumiliki kunakupa mamlaka ya mambo kadha wa kadha. Na ndio maana niliona kwenye maono wengi wetu katika taifa ile ya Tanzania hatujawahi kulimiliki, bali sisi tunaishi kama watumwa. Niombeeni Mungu nimalize kazi ya taifa. Kuanzia mwezi wa 11 kuendelea, nilihudumie sasa taifa na nilihudumie kanisa la Tanzania. Tutaona mambo ambayo ni ya ajabu, kwa sababu yapo mambo ambayo nimeona sikufikiri ningeyafahamu. Niliwaona watu wakiwa mipakani, watu wanaoitwa Tanzania lakini wako mipakani, hawaruhusiwi kukanyaga taifa hili. Watu wawili juzi wakanieleza maono walioyaona, wanaona hawakanyagi ardhini. Yaani wewe ni mtazamo hukanyagi ardhini. Utaniuliza, Pastor, okay, unaongea mambo gani haya? Unayajuaje? Kuna dalili za mtu kujigundua kwamba wewe sio mmiliki katika taifa hili. Kuna dalili chache. Vipo vitu vingi vya kweli kwamba kweli mimi ni Mtanzania, kweli mimi ni Mtanzania. Yaani utakuwa ni mtu ambaye kila unachoshika wewe hakifanikiwi. Kila unachokifanya hakiendi. Hata upewe mitaji mara kadhaa, hiyo mitaji utaenda tu pale, utarudi pale ulipotoka. Lakini watu ambao wamepatanishwa na taifa, ni wamiliki wa taifa, wamelimiliki taifa, kila Hatua yao inadumu, wanachokifanya kinaonekana. Wapo watu wachache kwa taifa hili wamejimilikisha taifa hili kichawi, kishetani, wakalinasa taifa hili kichawi. Alafu wale ambao hawakufanya hivyo wakawa wakimbizi, wakawa kama wao ndio wana wa shetani. Lakini tunaenda mahali pazuri sana. Tunaenda mahali ambapo walio wa haki wanaenda kulikanyaga taifa hili kwa mamlaka isiyo ya kawaida. Amen. Na kama unadhamiria kuwa mmojawapo, huu ndio wakati. Mwanzo unakuaga na nguvu. Usichelewe. Tanzania mwaka huu ni nyingine kabisa. Huu ni mwaka wa serikali na leo ni tarehe 9. Huu ni mwezi ambao ndio mwaka wa serikali tumeuanza na leo ni tarehe 9. Tumewaambia lazima bajeti ya taifa hili, tunaambia mashetani na wachawi, iendane na bajeti ya watakatifu, sio iendane na bajeti ya wachawi. Wanangu, mngenielewa nalo lisema, mngepiga amen kubwa wale watu wasikie. Narudia, tumewaambia wachawi, washirikina na mafrimason wa taifa hili kwamba bajeti iliyoanza tarehe 1 kuanzia tarehe 28 na mwaka mpya wa kanisa unaoanza na bajeti inayoandaliwa katika jina la Yesu iwe bajeti ya taifa na watakatifu, sio taifa na wachawi. Sema amen. Haya mambo ni ya kifundi. Biblia zamani ilikuwa inasema, nilikuwa nasoma kwenye Amos pale siku 13, anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sasa hivi ndio naelewa andiko lile vizuri sana kwamba kumbe shida ya kanisa lilikaa likisubiri kupewa, likisubiri vitu vitokee automatically. Wenzetu wanafanya maibada usiku kila leo, wanafanya maagano usiku kila leo, wanafanya uchawi usiku kila leo. Yani wanafanya mambo mengi ili ukiwashinda kwenye hili wameibuka kwenye hili, ukiwashinda kwenye hili wameibuka kwenye hili, ukiwashinda kwenye hili wewe una kambinu kako kamoja tu kakushinda. Wewe una kambinu kako kamoja tu kakufanya nini? Kakushinda. Yani unafungaga, mimi mbinu yangu ya ushindi nafunga kila Ijumaa. Umemalizia hapo. Kila Ijumaa mimi nafunga. Tena funga yenyewe ni chakula cha mchana huli. Kwa hiyo unasema mimi Bwana katika ulimwengu wangu wa kiroho mimi nimesema kila Ijumaa mimi nafunga ni washindi. Wenzako wana staili nyingi za ushindi. Niliwahi kufundisha mtu hafungwi na kamba moja, mtu anafungwa na kamba mbili. Wenzako wana hili, alafu wana lile, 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 alafu wana lile. Kwa hiyo utakapomshinda kwenye hili ana kile. Watu wangu wanaangamizwa kukosa maarifa. Sasa na sisi katika jina la Yesu mwaka huu tuna hili, tuna lile, na tuna lile, na tuna lile, na tuna hili, na tuna lile. Tukifika wakati wa mitihani watoto wetu tunaomba. Tena tuna mikakati, tunanenea kalamu zao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mwambie mwenzako tuna mawaziri wajao hapa. Mbona mnasema kama mmelazimishwa? Sasa nisome maandiko machache twende kuomba. Na leo nitaitumia damu ya Yesu katika maombi. Mamlaka ya kumiliki. Mungu amezungumza na wanadamu kuwapa taifa kabla ya kuwabariki kwenye lile taifa. Hivi karibuni nimeshindana na watu wengine hata waliokufa. Sikutegemea wangeibuka kwenye vita hii. Wengine hata waliokufa. Kwa sababu Mungu amenipa Tanzania sasa. Ni yangu. Kwa hiyo zamani nilikuwa nasema Mchungaji Mavoa, tunataka misukule Mungu wasaidie wafu wafufuke, watu wabarikiwe. Ikawa kazi nzito sana. Ikawa kazi nzito sana isiyo ya kawaida. Na tuna struggle, kanisa la struggle katika mambo mengi. Lakini ni kwa sababu tulikuwa tunaomba tukiwa nchi ya ugeni, tukiwa utumwani. Mungu alikuwa anafanya, lakini nchi, ardhi inatukataa. Inatukataa. Kanisa la Tanzania lina nguvu, lakini lilikuwa lina nguvu mahali ambapo sio pake.
Mungu alipotaka kuweka agano na Ibrahimu, alimpa kwanza taifa. Hakumpa kwanza watoto, hakumfanya kwanza kuwa baba wa mataifa, alimpa kwanza taifa. Hakuna baraka au ukuu au heshima zinazokaa angani. Lazima umiliki mahali. Sasa nikizungumza haya ni kama somo la mbali sana ambalo watu wanawaza mazingaombwe mengi sana. Lakini wewe chukulia tu hivyo kwamba huwezi kuwa mbarikiwa kama kwanza hujamiliki taifa, hujamiliki ardhi, hujamiliki nchi. Ili ubariki, ili uweze kumiliki, kubarikiwa, ni lazima umiliki kwanza hivyo vitu. Na ndio maana kuna watu wengine hamtakaa mshike pesa mpaka muoe. Kuna watu wengine hamtakaa mshike fedha mpaka muolewe. Maana kuna wengine wanasema, Bwana nioe, nijenge nyumba, niwe na makochi, niwe na TV, ndio nioe. Kuna wengine Mungu amemwekea mpaka amiliki mke, ndio baraka zitaanzia pale. Mpaka amiliki mme, ndio baraka zitaanzia pale. Mwingine mpaka azae mtoto wa tatu, ndio baraka zitaanzia pale. Mpaka azae mtoto wa pili, ndio baraka. Hivi ni vitu vijifunze tu. Kuna watu walipozaa mtoto fulani, yule mtoto vitu vikafumuka kuanzia pale. Mambo yakainuka kuanzia wapi? Pale. Lakini kuna wengine tangu alipozaa mtoto fulani vitu viliondoka. Vitu viliondoka, mambo yaliharibika. Ni kwa nini? Kwa sababu umiliki ndio unao umiliki au ujio wa kitu au kupata kitu ndio stendi ya baraka ya vitu, ndio kibebeo cha baraka za mtu. Nisome maandiko katika kitabu cha Mwanzo sura ya 13, 13 17 kwa haraka, Debora.
Ondoka ukatembee katika nchi hii, katika mapana yake na marefu yake, maana nitakupa wewe nchi hiyo.
Tusibaki kuwa na matendo ya rohoni yatakayompitisha Mungu. Mungu, Mchungaji Mavoa, hapitishwi na matendo ya rohoni. Mungu anapitishwa na matendo ya mwilini. Roho haipitishi roho, bali mwili ndio unaopitisha roho. Mnaelewa watumishi wa Mungu? Sasa kanisa limeachwa katika mambo ya rohoni. Rohoni. Bwana, si ni roho tu katika ulimwengu wa roho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Alafu tunafanya mambo ya kiroho, ya kiroho, tukabakia pale. Ndio maana leo nitafanya vitendo vya kimwili ili roho zipitie hapo. Kwa nini mtu wa kawaida ili aweze kukulaani, Ili aweze kukulaani? Niliwahi kusikia aliniambia dada mmoja alikuja pale ofisini akamwambia mume wangu alilaniwa na mama yake mwenyewe. Anasema mume wangu aliniambia mama yake alimuita akamwambia fulani, akainama akavua nguo ya ndani akamchapa nayo usoni. Yule kijana kuanzia ni malaya mpaka leo, ni kahaba mpaka leo, hatosheki na ndoa yoyote. Wewe utaona tu, kwani ile nguo ya nini? Sikiliza, alipofanya vile maroho yakapata pa kupita. Na ndio maana leo nataka ufanye vitu kupitisha walio rohoni wapite uweze kusalimika. Sema amen.
Amen.
Mungu anasema nenda tembea wapi? Naomba Ibrahim, nenda tembea nini? Huku na kule, ona mapana ili nifanye nini? Maana nitakupa wewe nini?
Nchi hiyo.
Nchi hii. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen. Basi Abraham akajiongezea hema yake. Akaja akakaa kwenye mialoni ya Mamre, nayo ni miti iliyoko Hebron. Akamjengea Bwana madhabahu huko.
Akafanya tendo la kimwili, akajenga madhabahu. Niliwahi kufundisha madhabahu ni kitu kinachoshikika. Madhabahu ni kitu kinacho, ukisikia mtu anakuambia I say nimejenga madhabahu, ana kitu kinachoshikika. Kama huna kitu kinachoshikika, acheni kusema mimi na madhabahu yangu ya rohoni. Hakuna madhabahu ya rohoni, kuna madhabahu ya mwilini ili roho afanye kazi. Abrahamu alipofanya vile, akamjengea Bwana madhabahu.
Madhabahu.
Alipojenga madhabahu, kitu kikatokea, roho zikaanza kufanya kazi. Kwa hiyo nisome maandiko mengine. Zaburi ya 115 Mstari wa 15, andiko hili nalipenda, hebu nisome kabla tuende kwenye andiko lingine.
Zaburi 115 mstari wa 15. Na mbarikiwe ninyi na Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu.
Bali nchi amewapa wanadamu.
Wanadamu.
Wangapi mmepewa nchi hii?
Amen.
Wangapi mnataka tuimiliki nchi hii?
Amen.
Wangapi mnataka tuyafukuze majitu katika taifa hili?
Amen.
Hii nchi sio ya wazee wa Bukombe au wazee wa Katavi. Sio ya yule, maana sasa hivi amekuwa kichaa Baba Nurdini.
Amen.
Sio yake tena. Sio yake. Juzi nilikuwa namuona anasoma kitu fulani, quotation tu ya mtu fulani aliyoifanya mahali, anatetemeka kuisoma quotation ya kitu. Nchi sio yao tena.
Amen.
Wala nchi sio ya Mama Ali tena.
Tena.
Wala nchi sio ya mzee wa Katavi tena.
Tena.
Nchi ni ya watakatifu wa Bwana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ukisema watakatifu, wewe useme watakatifu, sema ya kwangu. Wangapi wanasema nchi hii ni ya kwangu? Hebu rudia, sema hii nchi ni ya kwangu.
Hii nchi ni ya kwangu.
Umiliki wa kupewa, sema nchi amewapa
Damu.
wanadamu. Soma Torati 30:19.
Inasema, nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti,
Nimeweka mbele yako uzima na mauti,
baraka na laana.
baraka na laana.
Basi chagua uzima,
Basi chagua nini?
uzima, ili uwe hai wewe na uzao wako, kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako.
Hiyo ndio uzima wako na wingi wa siku zako.
zako.
Naomba 15 usome ya Mwanzo, niunganishe Mwanzo 15 mstari wa 4.
Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi, bali atayetoka katika viuno vyako ndiye atakaye kurithi. Akamleta nje, akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota, kama ukiweza kuzihesabu.
Akasema,
Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Wakaldayo, nikupe nchi hii ili uirithi.
Ninatambua umuhimu sana wa jambo hili juu ya wewe kupewa Tanzania. Natambua sana. Na ni shauku na ni haja ya moyo wangu kwamba sasa upatanishwe na taifa hili la Tanzania. Kabla sijasema maneno mengi siku zijazo juu ya sababu za wewe kupokea taifa hili, lakini naomba uridhie. Mungu alipomtamkia Ibrahimu, Ibrahimu aliridhia, na uamue kwamba sasa naichukua Tanzania ilivyo, kwa sababu nina sababu ya kuichukua Tanzania. Kitovu chako kipo kwenye ardhi ya Tanzania, na utakapolala utalazwa kwenye ardhi ya Tanzania. Kwa hiyo una sababu na una haki. Wewe hukanyagi Tanzania tu, bali unaishi Tanzania, umezaliwa Tanzania na utaishi Tanzania. Kwa hiyo ni nafasi yako sasa kumwambia Mungu, nataka Tanzania iwe mikononi mwangu, iwe mikononi mwangu, iwe mikononi mwangu. Kuna watu wanasema, Bwana tunakupa taifa hili, ili taifa usimpe Bwana. Bwana ndiye anayetupa taifa hili. Wewe ukisema unampa Bwana, wenzako wanachukua. Nataka taifa hili liko mikononi mwako, maana mbingu ni zake, lakini nchi amewapa wanadamu. Utakapoipokea Tanzania katika mwezi huu wa 7, utapokea baraka zake, maana laana tumeshazitubia.
Madamu yaliyomwagika ya wale mabibi tumeshayatubia. Yale matiti yao waliokatwa yakachanganywa na ardhi ya Tanzania tumeshayatubia. Yale maagano ya nywele zao zilizozikwa ardhini tumeshayatubia. Ni nafasi yako sasa uipokee Tanzania ambayo itakuwa baraka juu ya maisha yako. Nyanyua kichwa chako juu, umenyosha mikono yako, mwambie Bwana Yesu. Sema kwa sauti, Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Rudia tena, sema Kristo Yesu.
Kristo Yesu.
Niko tayari sasa.
Niko tayari sasa.
Niko tayari sasa.
Niko tayari sasa.
Sema niko tayari sasa.
Niko tayari sasa.
Kuipokea Tanzania.
Kuipokea Tanzania.
Sema niko tayari sasa.
Niko tayari sasa.
Kuipokea Tanzania ambayo haijalaaniwa, ambayo haijaharibiwa, ambayo haijaondolewa baraka zake.
Kuipokea Tanzania ambayo haijaharibika, ambayo haijaondolewa Baraka zake.
Sema niko tayari sasa.
Nipo tayari.
Naipokea Tanzania.
Naipokea.
Naipokea Tanzania.
Naipokea.
Naipokea Tanzania na baraka za Tanzania na uchumi wa Tanzania, mazao ya Tanzania, elimu ya Tanzania, afya ya Tanzania.
Naipokea Tanzania. Baraka za uchumi wa Tanzania, Mazao ya Tanzania, elimu ya Tanzania, Afya ya Tanzania.
Naipokea Tanzania, naikamata Tanzania, naichukua Tanzania, maana nimezaliwa Tanzania.
Naipokea Tanzania. Naikamata Tanzania. Chukua Tanzania. Nimezaliwa Tanzania.
Sema ewe Tanzania, ewe Tanzania, ewe Tanzania, ewe Tanzania, ninakupokea, ninakupokea kwa niaba ya kanisa la Tanzania, ninakupokea kwa niaba ya malaika walioko Tanzania, ninakupokea ewe Tanzania, njoo sasa, njoo sasa, njoo sasa, ninakupokea kila damu zilizomwagwa Tanzania, kila maumbile ya jinsia yoyote yaliyoiharibu Tanzania, kila machozi yaliyoilaani Tanzania, kila damu zilizolaani Tanzania, sema ninakataa, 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 nakataa, nakataa.
Ewe Tanzania. Ewe Tanzania. Ewe Tanzania. Ewe Tanzania. Pokea. Kupokea. Niaba ya Kupokea. Kwa niaba malaika walioko Tanzania. Kupokea. Ewe Tanzania. Njoo sasa. Njoo sasa. Njoo sasa. Kupokea. Kila damu zilizomwagwa Tanzania, Kila maumbile jinsia yoyote yaliyo Tanzania, Machozi yaliyoilaani Tanzania, Kila damu zilizolaani Tanzania, Nakataa. Kataa. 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 Nakataa. Nakataa.
Ewe Tanzania, njoo ukiwa safi, njoo ukiwa salama.
Ewe Tanzania, Njoo. Ukiwa safi. Njoo. Ukiwa salama.
Weka mikono yako hiyo kichwani, alafu tulie, fumba macho yako. Rika bagante riashika bagante. Matendo haya Yesu yakupe njia ya wewe kupita kuwahudumia watoto wako. Nataka nilione jeshi kubwa lenye uamsho usio wa kawaida na upako usio wa kawaida juu ya watoto wako hawa. Kwa niaba ya watakatifu wa Tanzania, kwa niaba ya kanisa la Tanzania, tunatamka kwa pamoja ya kwamba kila laana kwenye nchi yetu ya mwanamke yoyote, hebu sema nyie wanawake 9 mliotumika na viungo vyenu, Bwana amekataa laana hiyo. Namba 9 ni karama za Bwana, ni matunda ya huduma ya Bwana Yesu. Kwa hiyo hamtalaani taifa letu. Wakati umeshika kichwa chako, jitabirie sasa kuwa na ufahamu utakaoendana na taifa hili. Jitabirie kwa sauti ya chini, jitabirie. Naliita jina lako, nami niwe safi. Imba Yesu,
Yesu, Yesu,
muite Bwana.
Yesu, Yesu,
Yesu, Yesu, naliita jina lako, nami niwe salama.
Uliyeko hapa, tunapoenda kuweka agano hili jipya juu ya taifa letu, ninakuomba umruhusu Bwana atumie mwili wako wote kupita. Kumbuka, Bwana anapitishwa na mwili, na mwili unapitishwa na roho. Mruhusu Bwana autumie mwili wako, chochote kile cha kwako, kukufanya ulipokee taifa ambalo kwa niaba ya kanisa. Kuna watu nawaona wamemaanisha, hata nikiangalia nyuso zao. Ndivyo walivyo wale mabibi wanapofanya ibada, na wale wanawake na wale watoto. Mungu akutumie leo wewe kwa ajili ya watoto wako na wajukuu wa watoto wako. Shaka baganta. Sema Bwana Yesu. Sema kwa sauti, Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
Kwa tendo hili, la mshikamano huu, la 9999,
kwa tendo hili la mshikamano huu 9999,
tunakwenda kuchukua Tanzania
tunakwenda kuchukua Tanzania
mbele ya maadui zako, mbele ya wanawake wale, mbele ya wanaume wale.
mbele ya maadui zako, mbele ya wanawake wale, mbele ya wanaume wale.
Bwana tutie nguvu, hata kama kuna vita, hata kama kuna mashambulizi, hata kama kuna maagano maovu, tutie nguvu Jehova, tulichukue taifa hili mikononi mwao.
Bwana tutie nguvu, hata kama kuna vita, hata kama kuna mashambulizi, kuna maagano maovu, tutie nguvu Jehova, tulichukue taifa hili Mikononi mwao.
Sema katika jina la Yesu, kila kiungo, kila kiungo, kwenye mwili wangu, kilichowahi kutumika, kila kiungo, kwenye mwili wa mwanaume, au mwanamke, kilichowahi kutumika kulaani taifa hili, sema Yesu, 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 ingia ndani yangu, ingia ndani yangu sasa, ingia ndani yangu sasa, ingia ndani yangu sasa, nitumie mimi kuiponya Tanzania, kuiponya Tanzania, kuiponya Tanzania.
Katika jina la Yesu, kila kiungo, kila kiungo kwenye mwili wangu kilichowahi kutumika, kila kiungo kwenye mwili wa mwanaume au mwanamke, kilichowahi kutumika taifa hili, Yesu, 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 Yesu,
Sema Baba, wanaume wale walikukebehi wakaona hutaweza tena kuiponya Tanzania kwa sababu ulikuwa unatafuta tu ukamkosa, lakini leo umenipata mimi, umenipata mimi. Nitumie Bwana kwa ajili ya vijana, kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya wazee. Nitumie Bwana, nitumie Yesu, nitumie Bwana. Haya, ita jina la Yesu.
Ita damu, ita damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, ita damu, ita damu, ita damu, ita damu, ita damu ya Yesu.
Patanisha na taifa la Tanzania, alafu nitapinga kila damu inayokumwagika kuweka agano ovu juu yake. Na kuanzia leo utaenda kupanda vitu na kufanya biashara kwenye taifa hili. Nimewaona watu wakifukuliwa kutoka chini ya ardhi, wakitolewa kwenye taifa hili, wakipelekwa uhamishoni. Nimeona watu waking'olewa, wakipelekwa uhamishoni. Natamka katika jina la Yesu, natamka katika jina la Yesu. Narudia, sisemi kwa jina la Orche, sisemi kwa jina la Eliyewaha, nasema kwa jina la Yesu. Tanzania hii Bwana akupatanishe nayo na kupa kila mkoa, kila mkoa, kila mkoa ni mali yako. Ita tena damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Sema leo, kila mzimu, wa mtu yoyote, jina lolote alilo nalo, aitwe Muhamedi, aitwe Julius, aitwe mtu yoyote kwenye nchi hii, sema namuita Yesu.
Leo kila mzimu wa mtu yoyote, jina lolote alilo nalo, aitwe Muhammad, aitwe Julius, aitwe mtu yoyote nchi hii, Namuita Yesu.
Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Mwambie Bwana asante, hawatanizuia tena. Mwambie Bwana hawatanizuia tena, hawatanizuia tena. Mwambie Bwana hawatanizuia tena, hawatanizuia tena. Na kushukuru, na kushukuru kwa mkono wako. Mungu akutoe kwa njia tofauti mahali hapa, uwe na neema ya ajabu.
Mary, kuna kitu Bwana anafanya ndani yako, usijizuie, kiachie hicho kitu kifanye kazi. Kuna watu naona kama ngozi zao zinabadilika, naona matumbo yao yanabadilika katika jina la Yesu. Bwana abadilishe. Kuna watu naona mikono yao inabadilishwa. Mungu akubadilishe, Bwana akubadilishe. Natamka hiyo mikono sio ya wachawi, sio ya washirikina, hiyo mikono ni ya Bwana. Bwana awabadilishe, Bwana awabadilishe. Nasikia joto la Roho Mtakatifu, naona matendo ya miujiza, naona matendo ya miujiza juu yako katika jina la Yesu. Pokea kubadilishwa na Bwana, usiogope Mary. Namuona Bwana anafanya kazi yake, namuona Bwana yuko hapa, namuona Bwana yuko hapa. Bwana anatenda, Yesu anafanya. Mary, Yesu anakugeuza, Yesu anakugeuza, Yesu anakugeuza. Operation yake inafanya kazi ndani yako. Litie jina la Bwana. Naona katika maono watu wanaovalishwa mavazi mapya, naona watu wanaovuliwa mavazi na kuvalishwa mavazi mapya katika jina la Yesu Kristo. Pokea vazi jipya, pokea vazi jipya, pokea vazi jipya, pokea vazi jipya, pokea vazi jipya kwa jina la Yesu. Upya wa Bwana, upya wa Bwana, upya wa Bwana juu yako.
Kushirikiana kwa ndugu kunaburudisha moyo, na Mungu atupa nguvu tukia inua macho. Kushirikiana kwa ndugu kunaburudisha moyo, na Mungu atupa nguvu tukia inua macho.